Is not just worshipped by singing songs. God is not just worshipped by lifting up of our hands. Listen to me. Undefiled worship, the acceptable worship to God is a lifestyle. Praise the name of the living God. Ibada ni maisha. If you shall be a worshiper of God, it is not about coming to church. It is about the kind of life that you live. Worship does not begin unapoingia ile mlango. Ibada haianzi ukiingia hapa. Ibada ilianza wakati uliamka. Swali langu ni je, tangu ulipoamka mpaka saa hii, je, umekuwa ukimwabudu Mungu ama umetoka shughuli zako, umemuasi Mungu, umetusi Mungu, umedharau kila kitu, umeasi kila kitu, and then you come and say, tumeambiwa turuke, hata mimi nimetoka kwa ibada. You are just doing some PE. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaweza kuja kanisani na tuchoke na tutoe jasho, but we are not worshiping God. Bwana Yesu asifiwe sana. Because worship does not begin by us coming to church. Worship is our lives. Tunaishi maisha aina gani? Paulo alisema namna gani? Whether we eat or drink, everything that we do, we must do it for the glory of God. Including vile tunavyokula. It should be a worship to God. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine wameokoka, tunasema we are priests, lakini tuende mahali ambapo chakula iko, mahali watu wanabishania chakula, sisi ndio tunagonga watu kwa sababu ya chakula ya tumbo. Praise the name of the living God. Kama kuna mahali watu wanakosania ni jikoni. Worshippers of God are not mindful. The Bible says food is for the stomach and the stomach for food, but both of them will be destroyed on the last day. Yesu akasema ya kwamba fanyieni kazi chakula cha uzima wa milele, wala sio tu chakula cha tumbo. Worship is the life that we live every day. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini tunaingia kwa ibada? Mara nyingine tunajaribu kupenya, tunasikia ya kwamba hakuna upenyo. Ni kwa sababu Mungu anaangalia ibada, anaona wakora, wazinzi, anaona nani, watu wote wamekusanyika hapa, ndio wameinua mikono wanasema tunakuabudu Jehova. Mungu anasema hiyo sio yangu. Praise the name of the living God. Listen to me. Worship does not begin by you coming into the church. Worship is your lifestyle. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi kuwa unafika nyumbani unatukana kila mtu, halafu unaingia kanisani Sunday unasema hallelujah.